Leaders and protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nisalimie hivi kama unanipenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa majina, kwa wageni na wale ambao wanijui, naitwa Isaac Mayani Ngonina, ama ukipenda uniite Ole Kijana. Ole Kijana ndio jina ambaye natumia hata nikitembea kutafuta nafasi hii. Siku ya leo washirika, naomba kusema tumeheshimika sana kuwa na viongozi hao kwa nyumba. Nyinyi mmefurahia? Sijasikia kelele kama mmefurahia. Baba, tumefurahia wewe kuwa mahali hapa na tumesema asante sana kwa kufika hapa. Feel free and feel at home. Mimi mmesikia niko na maono ambayo iko mbele ambaye tumeanza kupalilia polepole pole. Walisema safari ya kesho inaanza polepole pole. Hata mimi nimekuwa na hiyo hamu ama ya kukaa ndani yenu. I had that nimekuwa na hiyo wish ya kukuwa kiongozi siku zijazo. Sasa nikaanza nyumbani hapa nikawaomba nafasi. That's why today I got the confidence to stand here and announce to all of you that nitakuwa kwa hiyo safari ya kutafuta MCA, na sijui kama mliniruhusu nisimame. Mliniruhusu niendelee? Hebu nione mikono kama mlisema Ole Kijana aendelee. Ole Kijana aende mbele. Na bila shaka nilikuwa naomba kusema sisi tulikuwa pande ya Azimio na sasa Azimio bado tunawaangalia, na saa hii because baba tumeona uko na umesimama, uko tayari kutuongoza kama our president 2027, na mimi nilikuwa naomba unifanye foot soldier hapa chini niweze pia hata mimi kuwasukumia hapa, na Mungu atatubariki. Na nikienda kumalizia, ningeomba tu kwa heshima nitambue watu watatu ambao wako hapa by just a show of hand. Nilikuwa naomba kutambua sisi kama Wamasai kwa rika tunakuanga na kiongozi ambaye ako juu yetu wote. Nilikuwa naomba alaigwana nindahongo nanji amebaki nemirum nafasi alasambi. I saw him ni kama ako nje. Nilikuwa naomba Tetu usimame ufanye hivi, pigie makofi. Na vijana ambao niliandamana na wao, naomba tu wasimame mahali waliko nao wafanye hivi. Naomba tu wasimame. Just wave. Wapigie makofi pia. Na nikimalizia, baba, naomba nifanye ombi. Kila siku wanasema ukipata nafasi sema, kwa sababu hizi vitu ni bora tuseme itutoke, kwa sababu kupata nafasi sio kila siku. Kwa sababu leo mmeheshimika kuwa hapa. Mimi ni Gen Z. Mimi si ni Gen Z. Mimi si ni Gen Z. Na sisi Gen Z tuko nyuma ya nani? Wiper, Kalonzo Musyoka. Nilikuwa naomba kusema baba, tuko pamoja na wewe na tumefurahia kwa ile kazi ambayo unafanya against abduction of the youths. Kindly go ahead with it and we are rallying behind you. Tunakusupport na tunakuombea Mungu. Na kwa sababu umekuwa hapa leo na naona deputy governor, governor, tulikuwa tunaomba mkipita mtuachie mark that tutawakumbuka nayo. Hii kanisa tuko na watu ambao hata wako na degree ya finance. Tuko na watu ambao hata wanafanya masters. Kindly tunaomba kwa sababu pastor atawaelezea. Kindly leave us one mark na deputy governor, kwa sababu uko na vijana wengi na wewe ni rafiki wa youth. Naomba Tumbe tusimame hapa, kimbia. Huyu kijana ni wa hii kanisa, mmemwona akicheza gitaa pale. Kindly nibebee huyu tu na nitashukuru. Nibebee huyu, hata kama utataka kufungie mlango, acha akufungie. Ukitaka kumweka kwa security, si tumesema hivyo pamoja? Mumeomba na mimi. Ukitaka kubebee simu akubebee.
Ukitaka kumpeleka akafunge gate nyumbani, mpeleke. Bora tu atuondokee na tukue na kitu moja ambayo tutakukumbuka kama Gen Zs. And we will remember that na hatutakusahau. And to Senator Wambua, kanisa, to Senator Wambua, tunasema asante sana. Asante kwa kutambua baba huyu. Huyu ni chairman wa all churches around the Senate. He is the chairman of our district churches. Na kwa leo tunasema asante sana kwa kumtambua na kufika hapa na kumpatia nafasi ya waheshimiwa kuabudu hapa. With that, wananchi nasema wote asanteni, Mungu awabariki na tuendelee kusupport waheshimiwa.
Asante. Asante pamoja nasi.